Imekuwa ni kawaida yetu Talent TV kukusogezea updating za michezo na burudani, na leo hii tunaungana na moja kati ya wachambuzi wa soka kutoka Clouds Media. Namzungumzia JR Farhan ambaye ni moja kati ya wachambuzi ambao binafsi na wakubali sana. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, JR Farhan ameweza kuandika maneno haya. Anasema Mo Dewji anaongea ukweli ambao wengi hawataki kusikia, na kuna siku niliandika andiko langu hapa kuwa mpira wa miguu bado sio mchezo ambao ni biashara, bali mchezo wa sifa na ufahari tu. Anasema lakini sio mchezo ambao una hiyo return kwa hapa kwetu Tanzania. Kabla sijaendelea nikukumbusha hii ni Talent TV. Asante wewe ambao umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na ikiwa bado huja subscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Tunaendelea. Anasema Mo ana asilimia 49 ya hisa na ndiye pekee yupo active, ila tulizane hiyo 51 ya wanachama ina nguvu gani? Wanachama wangapi wamelipia kadi? Wanachama wangapi wamekuwa wateja wa klabu moja kwa moja? Bado kuna changamoto kubwa. Leo hii Al Ahly ya Misri ina kadi za wanachama mpaka milioni 100. Al Ahly wana kadi za watoto ambapo ada kufikia hadi anasema ni 100,000, ambapo huku kwetu unalipia kadi za watu hata watano kwa mwaka Tanzania kwa ujumla. Lakini hebu itazama umbali uliopo. Mo Dewji ama matajiri wengine wana passion na huu mchezo na ndicho kitu wanachokifanya, lakini nje ya passion unachoweka na unachokipata ni kidogo sana. Mfumo wetu bado haupo kwenye mfumo wa kibiashara. Senzo alipokuja nchini alitaka kutupa nchi format nzuri sana ya mpira biashara. Alitaka kutupa format nzuri sana ambayo South Africa wale giant wanaitumia kiasi ambacho wanaridhika na mapato wanayoyatengeneza. Mo ana hoja tena kubwa sana, asikilizwe. Ana asilimia 49 tu na ndiye anayeweza, ila asilimia 51 iko imeganda na wala sio asset kwa klabu, hivyo mfumo unaendeshwa na wenye hisa ndogo. Alimaliza kuandika hivyo. Bwana huyu ni miongoni mwa wachambuzi wa soka ambao pia ukitazama katika ukurasa wake wa Instagram amekuwa akiandika makala mbalimbali za michezo na burudani, akihusisha sana vilabu vya hapa nchini Tanzania, sio Simba tu wala Yanga, bali kile ambacho yeye anaona ni sahihi lazima ambacho wewe ambaye ni mdau wa michezo kikufikie, lazima utakipata. Na sisi tumeamua kuungana naye ama kuungana na kile ambacho amekiandika leo, na hivyo ndivyo alivyoweza kumaliza. Unaona vipi? Asilimia 49 za Mo akiwa ni tajiri mkubwa na yeye akiwa active ni sawa na kile ambacho kinaendelea, ama asilimia 51 za wanachama yeye anasema ndio wanaendesha klabu. Iko vipi hii? Achia comment hapo chini upande wa comment, itakuwa ni poa sana. Tuambie unatupata ukiwa wapi. Langu jina Ali Mshana, Kinitali Swalehe pia utakuwa hujakosea. Hii ni Talent TV, Instagram, Facebook na hapa YouTube pia unatupata kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV Tanzania. Sina la ziada, tukutane kwa saa mwingine. Chao.